Kwema, umesikia swala injinia huko?
Kama kawa. Ah, nimelipata.
Vipi una ushauri gani kwa shauri mashabiki wa Yanga?
Ah, Yanga washauriki bwana.
Kwa nini?
Shida ya mashabiki wa Yanga hawashauriki.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, sasa kila wanachoambiwa wao si kazi yao kuitikia. Rais akiwaambia, rais wao huyu akiwaambia kazi yao kuitikia. Sasa wao utawashauri vipi? Wewe ungependa mimi niwashauri nini mashabiki wa Yanga?
Swala la uwanja manake wamekuwa wakijiamini sana kwenye uongozi wao kwamba unafanya vizuri zaidi, na wakiwatolea nyewe mfano viongozi wenu wanafanya vibaya. Au ndo ile fagio lianzia uliposimama?
Wewe umeshawahi kuona kuna jangwa ambalo linajaa maji? Umeshawahi kuliona?
Hapana.
Ushawahi kuona uwanja wa mpira wa miguu unajengwa bondeni?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Inawezekana lakini. Nipe uwanja mmoja ambao umejengwa bondeni. Kama hakuna, manake huo ni utapeli.
Walitaka waanze wao.
Sasa utaanzaje wewe wakati dunia iliyoanzisha huko mpira wao wa miguu wameshindwa? Mashabiki amkeni, huyu mtu ni tapeli.
Nani huyo?
Kwani wewe umesema nani?
Engineer.
Siku 100 si zimeisha? Haya kaka, kaka mjenzi, hii injinia wa nini? Eh? Eh?
Engineer wa timu.
Eh? Wewe umeona wapi uwanja ukajenge pale bondeni? Umeona Yanga lile jengo miaka saizi wanaenda kutimiza wana miaka 100 sijui. Umeona? Karibuni. Sasa miaka yote hii hawajawahi kujenga uwanja wala kuanza kujenga uwanja pale. We leo mtoto wa juzi uje uhamishe watu pale wajenga uwanja.
Kuna GSM pale, nguvu ya GSM.
Kwa hiyo nguvu ya GSM ndio itajenga uwanja pale.
Hela inafanya kazi.
Nani kakudanganya bwana wewe?
Nguvu ya fedha.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi ni
Au wana Simba mnaumizwa kutokana na Yanga wanataka wajenge uwanja.
sisi tunaumizwa wakati tuna uwanja wa mazoezi. Sisi tuna uwanja wa mazoezi na J Lut.
Wanasema huko nje ya nchi ule.
Upi au nje ya Dar es Salaam wanao?
Nje ya Dar es Salaam.
Tufanye tu wao uwe Kibaha huko mkoa wa Pwani wanao.
Wanajenga Kariakoo pale.
Sisi tayari tunao Bunju kombe. Wao wanao.
Watajenga Kariakoo.
Hakuna kiwanja kitajengwa pale kaka. Niamini mimi, hakuna kiwanja kitajengwa pale. Ule ni usamjo samjo tu, utapeli utapeli, uongo uongo.
Ni kama
Watu waendelee kupiga hela za jezi. Bwana, umesikia jezi za Yanga zinauzwa 10,000?
sijasikia hiyo bwana.
Hujaipata hiyo?
Sijaipata hiyo.
Watu walikosoa sana punguzo la bei la 12,000.
15,000. 12,000.
Eh? Sasa wamekuja hao jezi 10,000.
Eh bwana.
Jezi ya Yanga 10,000.
Eh bwana.
Umeipata hii?
Ah, hiyo sijaipata ndo unanipa.
Hili ni pigo. Sasa sisi tajiri anafanya punguzo Jayrutty, ameshauza sana jezi. Lakini ukiondoa Jayrutty kuuza jezi, Simba tumeshajua cha kwetu ni kipi, tumeshapewa.
Okay.
Wewe Yanga unaopewa buku 300 jezi. Wewe ambaye umefanya punguzo la 10,000, saizi utakuwa unaenda kula 200 kila jezi. Na jezi haijauza.
Eh bwana, kwanza tuachane na jezi. Nyinyi wenyewe mliahidiwa Iliza mpaka leo haijafika.
Ah, iko njiani.
Ah, kila siku iko njiani.
Ah, we mzigo.
Alisema Novemba mpaka sasa tuko Disemba sasa.
Hakuna watu waaminifu kama Jayrutty. Hakuna watu waaminifu kama Jayrutty.
Ahadi ya kwanza ilishindikana ya mchezaji mnayempenda.
Sasa imeshindikana.
Mlimpata mchezaji?
Mkataba unasema, kwa wale wasiojua, mkataba wa Jayrutty unasema nitasajili mchezaji mmoja kuanzia dirisha dogo.
Sio dirisha kubwa.
Januari shafika.
Ah, hizo za kodi dirisha dogo kuna chuma mnashusha.
Kuna chuma kinashuka hapo. Ah, tunachokitaka sisi mashabiki kutoka kwa Jayrutty.
Tupe siri ni nani mnayemtaka nyinyi?
Ah, sasa rafiki yangu wajuu ya watu tunawasajilia sisi.
Ah, kwenye mkita.
Tukitaja tu hapa hao wako mbele, ndio maana sisi tunawaingiza maboya. Bwana, umemwona nani?
Nani?
Yule walomgombania?
Nani Conte?
Umeona?
Nimemuona. Anzi.
Anaondoka, sio anzi, anaondoka.
Anaondoka.
Usajili wa Yanga mwaka huu atakayebaki pale unamjua?
Nani?
Chikola.
Bwana wakili, kushukuru sana bwana. Haya, mimi nawatakia kila la heri, naomba ili zenu ifike bwana.
Bwana, na sisi tunaomba sana timu ya taifa leo itupe furaha.
Ah, okay.
Sababu sisi ni mashabiki namba moja wa timu ya taifa, sisi ni wazalendo, na moja ya vitu ambavyo tunaviomba na kuvihitaji leo, influencers wa mpira wa miguu Tanzania, tunaomba timu ya taifa, tunaiombea ifanye vizuri. Nigeria sio kitu, tunapiga asubuhi tu, yani tunatoboa vizuri tu.
Mtatoboa. Ah, ina shida basi.
Sawa. Kwa hiyo Watanzania wote tuungane kuisupport timu ya taifa, tuiunge mkono, tuiombee.
Kila la heri.
Naamini leo tutaanza vizuri. Kama hatujapata ushindi basi hata sare inatosha.
Kila la heri.
Asante.